Rais William Ruto sasa ameamrisha Wizara ya Fedha kukoma mara moja kukopa mikopo ya humu ndani nchini ambayo inatozwa riba ya zaidi ya asilimia 10.
Na hii inatokana na mkopo wa serikali wa shilingi bilioni 75 uliochukuliwa kutoka kwa wananchi wiki jana kwa riba ya asilimia 14.
Na katika mwaka wa kifedha utakaofika mwisho mwezi Juni mwaka ujao, serikali inapanga kukopa shilingi 587 bilioni humu nchini.
I have also given instructions to the Ministry of Finance that yes, we will go to the market. And if we find that in the market we cannot find money at 10%, we will go back and relook at other sources. It's not possible for us to borrow at beyond 10%. Anything 12, the last borrowing that we did was at 14%. That is unacceptable. And that's the trajectory we are going. I don't know whether it is good news for you. I don't know whether it is bad news, but that's where we are going. I'm sorry, gentlemen and ladies, because this is your country as well. I don't think anyone seated here would approve us to continue borrow and take our country to debt in a way that is not sustainable.